BMG pamoja daima.
Kama mnavyokumbuka, juzi Jumapili tarehe 14 tulikuwa hapa kuja kumuona mama bibi, na kama ilivyoelezewa mgogoro huu umekuwa wa miaka karibu 21, lakini mimi niseme ukweli tu, mgogoro huu ulifika mpaka kwenye meza ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yeye mwenyewe kwa mapenzi yake kwa Watanzania wanyonge hafahamu sura ya huyu bibi, hafahamu sura ya huyu mama, lakini mara kadhaa ametoa maelekezo, na sio huyu mama tu, maelekezo ya wanyonge wengi ambao amewahi kufika kwake na akapata ukweli. Siku zote kiu yake imekuwa wanyonge hawa waweze kutetewa. Hilo ndio kubwa, na tunachofanya hapa leo, pamoja na kwamba ni wajibu wetu, lakini Mheshimiwa Rais tokea aingie awamu ya 5, mnajua serikali imejipambanua kama serikali ya kutetea wanyonge. Inawezekana kesi zikawa nyingi na zingine bado hazijapata majawabu, lakini mimi najua na Mungu naye anaweka mkono wake kwenye juhudi za kusaidia wanyonge. Na hata hii ya leo inawezekana Mungu alipenda itokee wakati huu. Lakini mimi niwaahidi wana Mwanza na wananchi wote kwa ujumla, pale ambako tutajiridhisha na tukahakikisha kwamba tuko ndani ya uwigo wa sheria, hakuna mnyonge ataonewa. Na hii si kwa sababu ya nafasi zetu au ni nini, ni jukumu letu la kibinadamu tu, ni wajibu wetu wa kibinadamu. Na mimi natoa rai kwamba kusaidia wanyonge si mpaka uwe kiongozi au mtumishi wa umma. Kila mtu awiwe kusaidia wanyonge. Hili ni jambo la kiimani, ni jambo ambalo lina thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa pamoja na Mheshimiwa Rais kuwa anaongoza juhudi hizi yeye mwenyewe, lakini sasa tumeamua, na kama ambavyo tunafanya wakati wote, lazima sasa kwenye kesi hizi za wanyonge kama Mama Prucheria ambaye ukimwacha mwenyewe katika mazingira haya ambayo tunayafahamu, inawezekana kabisa haki zake zikapotea. Tuwape moyo na wengine, tuseme kwamba serikali ipo, na serikali hii chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kazi yake kubwa ni kusaidia wanyonge na inatenda haki kwa kila mtu. Hatuna maana kwamba wenye uwezo hawana haki, hapana. Hilo ndio ambalo naweza kulisema. Na bibi, nikupongeze sana.
Haya baba.
Endelea kumshukuru Mungu, kumuomba Mungu na muombee Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sana.
Ili na wanyonge wengine waweze kusaidiwa.
Haya.
Asante.
Kwa Rais namshukuru sana alichokifanya.
Kwa jina lake litaje,
Magufuli.
na aliyekukabidhi leo
Simjui jina.
anaitwa Mkuu wa Mkoa John Mongella.
Mkuu wa mkoa. Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana sana mlichokifanya.
Asante.
Shukrani ni nyingi sana juu ya Mheshimiwa Rais. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais ni role model wangu, John Joseph Pombe Magufuli. Nashukuru sana juu ya jitihada zake ambazo zinaendelea kufanyika juu ya wananchi wanyonge, especially wajane. Namshukuru sana na nitaendelea kumshukuru kwa kile alichonifanyia. Kaitengeneza historia yangu ambayo leo nilikuwa naitamani niione na niishi. Namshukuru Mungu juu ya kile alichonifanyia mimi na mama yangu.
Kwa kweli namshukuru Rais kwa alichokifanya, kwa sababu familia hii nina kama miaka 3 nakutana nayo kwenye mikakati mbalimbali ya kutetea haki. Hata mimi kuna haki nategemea rais atanisaidia. Nashukuru kwa sababu huyu mmoja wao tayari ameshasaidiwa. Kwa kweli namshukuru sana John Pombe Joseph Magufuli na namuombea Mungu aishi miaka mingi. Mkuu wa mkoa mpaka hatua iliyofikia mimi namshukuru kwa sababu nilikuwa niko karibu na hawa wakati wanafuatilia haki yao. Mkuu wa mkoa naye alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua na mpaka leo amekuja kukabidhi hati na tumeshuhudia wote, tumeona. Tunamshukuru sana.
BMG Pamoja daima.